Lakini ukiona kijana wako ama binti yako anaenda chooni anafanya kitu cha dakika 10 ama dakika 5 kwenda 10 ama 15, ujue huyo anakwenda kutizama video za ngono kwenye simu yake. Umejuaje? Nimejua hivi hivi. Si ni ufunuo na mimi? Si nyinyi mnafunuliwa ya mbinguni na mimi nafunuliwa ya duniani. Yesu sana. Mimi sitafunuliwa kwanza ya mbinguni sasa hivi. Mimi nitafunuliwa kwanza ya duniani ili niwasaidie wanaoishi duniani. Yesu sana. Utofauti wangu mimi na wahubiri wengine ni kwamba wahubiri wengine watafunuliwa sana ya mbinguni. Mimi kwa sababu sijaishi mbinguni nitafunuliwa ya duniani. Unaposema ya kwamba unafunuliwa ya mbinguni, unafunua kutoka mbinguni. Ni sawasawa wewe unaishi Afrika alafu uje ufikirie una pesa ya kuja Marekani alafu ufikirie tu kama umejenga nyumba Marekani. Hiyo itaishia tu mafunuo hivyo, haitaleta matokeo yoyote. Mimi ninafunuliwa ya duniani kwa sababu nimewekwa wakili duniani na Mungu anakusudia niwe ni sababu ya watu kutulia mioyo duniani. Ndio maana mimi nitafunuliwa ya duniani always. Sasa basi, naomba tu haya uwe nayo makini sana, kama vile mzazi. Ukiona tu mtoto ameanza machenga hayo, kumbuka tu ulimwengu aliwahi kusema. La tatu, kuzini na kusharatika. Haya yote, kama umekuwa ni mtu wa kuangalia video ya ngono, umekuwa ni mtu wa kujichua, hapo tamaa imekuwa imekita mizizi ndani yako. Tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi. Na maana kwenye Wakorintho wa kwanza 6:9 anasema kwamba wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu ama washarati. Sasa yote tamaa ikikaa ndani yako inakufanya sasa uwe sasa ni master wa kuzini. Ni kweli Afrika tulizini na mabinti kadha wa kadha kama 10, 12 hivi. Lakini hapa tulikuja kushawishika sana na mazingira. Kabidi tu tuongeze spidi, hadi tukaanza kujitafutia uzuri mwingine spidi tu. Shetani hapa ametupea karama ya kupendwa. Unajua kama Mungu anawapenda walio wake, shetani pia anawapenda walio wake. Kama Mungu huwapa vipawa walio wake, shetani naye huwapa vipawa walio wake. Mimi najiuliza tu, sura kama ya kwangu hii sura, hebu itizame hii sura. Hii sura ipendwe, hii sura hii. Sisi ndo wale majitu ambao hata kuoa inakuwa sio jambo rahisi. Kuta tu binti anakuangalia, anakushusha, anakupandisha. Simuone ni mwanadamu. Lakini yote na yote, ndugu, ni majitu ambayo tulistua mabinti. Shetani alitupea uzuri. Kwa hiyo wazinzi tunazini sana kwa sababu ya mazingira. Unapokuwa kitandani, unaona unachofikiria tu na kutizama nilisimu na vima message, hivyo vitakushawishi. Niende mbele zaidi, niseme kwamba haya yote ukiwa nayo ndani itakusababishia sasa uwe ni jitu ambaye utakayeotaota ndoto chafu ama mbaya. Haya yote ukiwa nayo yatakufanya uote ndoto chafu ama ndoto mbaya. Kuna aina tatu za ndoto. Kuna ndoto ya kutoka kwa Mungu, kuna ndoto ya kutoka kwa shetani, na kuna ndoto ya kutoka kwako mwenyewe.